Tanzania. Sisi ni wadau wakubwa wa sekta ndogo ya maziwa, ambapo kwa siku ya leo na tangu juzi tuko kwenye viwanja hivi vya Furahisha kwa ajili ya kushiriki kwenye wiki ya maziwa Tanzania, na tuko hapa kwa ajili ya kuwaonyesha huduma zetu wafugaji mbalimbali, huduma tunazozitoa sisi kama benki ya TADB. Lakini sio hivyo tu, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imekuwa na jitihada mbalimbali za kuonyesha kwamba inachangia katika ukuaji wa sekta ya maziwa ili iweze kusaidia kuboresha maisha ya Watanzania, ambapo moja ya juhudi kubwa ambayo imefanywa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ni jitihada za kutafuta fedha, kutafuta wafadhili na wadau katika kuanzisha na kutekeleza mradi jumuishi wa wasindikaji pamoja na wafugaji wa ng'ombe wa maziwa Tanzania, mradi unaojulikana kama T3P. Na kupitia mradi huu umewezesha kuwaweka pamoja wafugaji ili waweze kufanya ufugaji wao kibiashara, ambapo kwa kushirikiana na wenzetu wa Heifer International wameweza kutusaidia kuunda vikundi zaidi ya 906 pamoja na vyama vya ushirika 45, na kupitia vyama hivi imekuwa ni rahisi kuwafikia wafugaji kuweza kuwapatia huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na huduma za kifedha zinazotolewa na benki ya TADB. Lakini sio hivyo tu, jumla ya shilingi bilioni 26 zimeweza kukopeshwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania kwenye sekta ndogo ya maziwa, ambazo nyingine zimekopeshwa kwa wasindikaji, nyingine zimekopeshwa kwa wafugaji na nyingine zimekwenda kwa wauza pembejeo na watoa huduma mbalimbali kwenye sekta ya maziwa. Na pamoja na hayo, tunatambua ya kwamba kupata ng'ombe wa maziwa kwa mfugaji mdogo inaweza ikawa ni changamoto. Basi management ya TADB ilifanya jitihada za kuweka kitu kinachoitwa ruzuku kwa wafugaji wadogo wadogo, ambapo jumla ya shilingi milioni 738 ya ruzuku zimeweza kutolewa kwa wafugaji 846 ili kuwapunguzia maumivu au kuwapunguzia mzigo katika zile gharama za upatikanaji wa ng'ombe bora wa maziwa. Na sio hivyo tu, Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa sasa inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha tunaanzisha vituo 15 vya kukusanyia maziwa ili kudhibiti ubora wa maziwa na ili kuhakikisha biashara ya maziwa inafanyika kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo Benki ya Maendeleo ya Kilimo inaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi hizi za serikali za kuhakikisha sekta ya maziwa inakuwa na ili iweze kuongeza pato la mfugaji mdogo mdogo na kuweza kuchangia katika uchumi wa nchi. Asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.